Serikali inaendelea kuratibu vikao shirikishi vya kijamii vya kutoa elimu kwa wazazi na walezi kuhusu wajibu wao katika malezi, matunzo na ulinzi wa watoto, hususani walio katika mazingira hatarishi, wakiwemo watoto yatima na watoto wenye ulemavu. Katika kipindi cha Julai 2025 hadi Mei 26, jumla ya wazazi na walezi 4668 laki sita laki nne sitini na tisa elfu mia tatu mia sita thelathini na nne walifikiwa, wakiwemo wanaume 178,343, wanawake 288,125. Kati yao watu wenye ulemavu walikuwa 3266. Mheshimiwa Naibu Spika, elimu hii ni endelevu na inatolewa kupitia programu na kampeni mbalimbali ikiwemo kampeni ya Familia Bora, Taifa Imara inayolenga kuimarisha malezi bora na ustawi wa watoto ndani ya familia na jamii.
Mheshimiwa Mabula Johnson Mgangila, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Naibu Spika, miji yetu imejaa watoto wengi sana wanaoishi kwenye mazingira magumu, na watoto hawa wametenganishwa na familia zao kwa sababu mbalimbali zikiwemo migogoro ya wazazi, wazazi kufariki na walioachiwa kushindwa kulea wale watoto. Je, serikali iko tayari kutoa mwongozo kwa wazazi wanaoishi na watoto wakiwaita watoto wa kambo? Mwongozo upi waufuate ili watoto hao wasije kuwatelekeza? Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa sheria ya ulinzi wa mtoto ipo na watoto hawa ni watoto wa Kitanzania, je, serikali iko tayari kufungua kesi maalum kwa ajili ya watoto wanaoishi mitaani ili waweze kupata haki yao kwa wazazi wao?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Wizara tayari ina mwongozo kuona kwamba watoto hawa ambao wanaishi katika mazingira hatarishi wanaweza kupatiwa haki zao za msingi. Lakini vile vile nipende tu kusema kwamba sheria ipo, sheria ya mtoto sura namba 13 kifungu namba 51B inawataka wazazi kutimiza wajibu wao na walezi vile vile kutimiza wajibu wao na matunzo kwa watoto. Wazazi ambao wanakaidi kutimiza wajibu wao huo wanakabiliana na faini zaidi ya milioni 5, lakini vile vile wanaweza wakapewa kifungo si chini ya miezi 6 na sio zaidi ya miaka 3. Kwa hiyo utaratibu huu upo, na nipende kutoa wito kwa wazazi wote nchini, kila mzazi aweze kutimiza majukumu yao. Ugomvi ama umaskini sio sababu ya kumwacha mtoto aende barabarani akalale kwenye corridors, apigwe na vumbi, apigwe na baridi, mvua, jua. Ni bora ukakaa na mtoto wako ukala naye ugali wa chumvi. Ni bora ukakaa na mtoto wako ukala naye ukanywa naye uji. Ni bora ukalala naye njaa kuliko kumwacha huyu mtoto apoteze haki zake za msingi. Kwa hiyo kama wizara tutaendelea kusimamia na kuhakikisha watoto hawa wanapata haki zao, na wazazi wote ambao watakwepa jukumu lao la kutunza, kuwapa malezi na matunzo watoto hawa, sheria itafuata mkondo wake. Na kuanzia sasa tutakuwa wakali sana, hasa kwa wale ambao wanaingia kwenye migogoro ya mapenzi na kukimbia mimba, kukimbia watoto, kutelekeza wanawake na watoto. Tutawachukulia hatua kali sana na tutamchukua watu kadhaa, tutawafanya wa mfano ili iwe komesho na karipio kali kuhakikisha watoto wa mitaani wanakwisha, wanabaki wakipata malezi kwenye familia, iwe kwa mzazi, kwa mlezi au ndugu wa wazazi.
Nana amesema Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri sana ya naibu waziri wangu Mheshimiwa Injinia Maryprisca Mahundi, nimeguswa na hoja hii na napenda niseme kwamba wazazi wote wa nchi hii ambao mmejaliwa matumbo yenu kubeba watoto mkawaleta duniani, mjue hiyo ni baraka.
Pamoja na matatizo yote yanayoweza yakampata binadamu akawa na hasira, asifikie na wakati wa kumtelekeza mtoto. Ustawi wa jamii, tunapokea watoto wote ambao wanaonekana wana mazingira magumu kwenye kipindi fulani, kisha tunawatunza wasiende mtaani, tunarudi kwa wazazi, tunaangalia kitu gani kinaendelea, tunarekebisha, wakipatana waje wamchukue mtoto wao, kwa sababu bila hivyo akiingia mtaani kuenda kumchukua ni gharama, lakini gharama kubwa anakuwa ameshabadilishwa akili yake na madhira mengi ameshampata. Hivyo niombe kupitia swali hili na majibu mazuri ya naibu waziri, wazazi, shida zote zikiwapata mkavurugana, mtoto ni wa thamani kama dhahabu. Kama dhahabu usingeweza ukaiacha mtaani kisa umegombana na mme wako na mke wako, ungeiweka mahala salama ukijua itakusaidia. Tuletee hiyo dhahabu ya mtoto, tumweke mahala salama, akili zikiwarejea mtachukua thamani yenu muendelee nayo.